Kataa picha ambayo watu wanakutengenezea na tembea na picha ambayo Mungu ameiweka katika maisha ya kwako. Na kila mtu akiangalia uwezo ulioko ndani unatengeneza picha. Kuna picha ambayo unayo, lakini pia hiyo picha inaonekana pia kwa watesi wako, adui zako, watu wanaokuzunguka, watu wasiokutakia mema. Mara nyingi wanaonaga hiyo picha. Picha ya Daudi kuwa mfalme, Sauli aliiona. Wanawake walipoimba wakasema, tazama Daudi amewaua makumi elfu na Sauli ameua maelfu zake. Sasa Sauli akasema, kama wamempa Daudi makumi elfu na mimi wakanipa elfu tu, kilichobakia ni nini? Aliiona picha ya Daudi tayari anaweza kuwa the next king of Israel, na vita ikaanzia hapo. Akaanza kumtengenezea Daudi picha nyingine ya kurudi kwenda kuwa mchungaji wa kondoo huko porini. Yaani ndicho alichokuwa anakazana kukitengeneza Sauli, kwa sababu aliiona picha halisi ya Mungu wa Daudi na ndani ya Daudi kwamba kuna kitu ambacho Mungu atakifanya siku za usoni. Na mimi ninajua katika maisha ya kawaida Mungu ameweka picha. Tunaposema wekeza kwenye uwezo wako au invest in your capability, ya kwamba kuna kitu ambacho kipo mkononi mwako tayari ambacho ni lazima ukifanyie uwekezaji. Sasa kitu ambacho kinatokea mara nyingi kwenye maisha ya kawaida, tunaposema kataa picha ambayo watu wanakutengenezea, ni kwa sababu hata Yesu mwenyewe akiwa na picha sahihi ya yeye kufikia ulimwengu na kukomboa ulimwengu, alitengenezewa picha na Wayahudi ya kwamba hawezi kufikia kwenye hayo malengo, na yeye alikataa katu katu kutengenezewa picha na watu. Na watu wana tabia ya kutengeneza picha sana, wala sio kidogo. Na unaweza ukashindwa kutumia uwezo wako kabisa kwenye maisha yako kwa sababu ya picha ambayo watu wamekutengenezea. Wanakuwekea pale kwamba wewe ni wa hivi, ni wa viwango hivi, ni wa nafasi hii, you can't move.
Yesu alisema hoja nzito sana hapa. Akasema, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Ndio ile tunayosema recreate yourself. Yesu aliwaambia Wayahudi ambao walisimama kumtengenezea kashfa, walisimama kumtengenezea kesi, walisimama kudestroy future yake, na walisimama kinyume cha picha ambayo yeye anaiona binafsi. Na katika yale ambayo alikuwa anayaona, Biblia inasema walipomsonga aliwaambia statement ambayo ningependa kila mmoja asubuhi ya leo tunapojenga uwezo binafsi uelewe hivyo. Na hata ingekuwa ni wanadamu wenye mamlaka juu yako, na hasa mamlaka, authority, mamlaka, hivi vyeo vyeo hivi vya duniani vinaweza vikakutengenezea picha na ukaamini katika ile picha na ukashindwa kuishi katika lile kusudi ambalo Mungu amekusudia katika maisha ya kwako. Na asubuhi ya leo kile ambacho ningependa kufundisha ni wewe kusimama katika neno hili na kuthubutu kusema waziwazi, livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu. Kuna watu wanaotaka kuvunja your career, na watu wanaotaka kuvunja uwezo, wanaotaka kuvunja utashi, wanaotaka kukuvunja moyo, wanaotaka kukuvunja kutoka kwenye influence, wanaotaka kuvunja hali yako ya kisiasa, wanaotaka kuvunja hali yako ya kiuchumi, wanaotaka kuvuruga kila kitu ambacho pengine umekijenga kwa muda mrefu. Na wengine ambao ninazungumza hapa, kuna wachache ambao tayari wameshapitia kwenye mapito hayo magumu namna hiyo ya kuvunjiwa, ya kuharibiwa maisha yao. Lakini Yesu akasema hivi, livunjeni hekalu hili, lakini nipeni 3 days, nipeni siku tatu tu, nitalijenga tena. Alafu wale Wayahudi wakasema hili hekalu lilijengwa kwa miaka 46. Lakini Yesu alizungumza habari ya hekalu la mwili wake, maana Biblia inasema na mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Na ni kweli walilivunja hilo hekalu, lakini siku ya tatu alilitengeneza tena, akatimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha kwake. Kwa hiyo habari za kubomoana, yani nazungumza juu ya kubomoana, habari za kubomoana, kubomoana kiuchumi, kubomoana kifedha, kubomoana kifikra, kubomoana kwenye influence, kubomoana kwenye utashi, kubomoana kazini. Habari za kubomoana is there tangu wakati wa Yesu, ziko pale pale. Na hata asubuhi ya leo, unajua kuna watu ambao wamebeba maisha ya kukubomoa, yaani wao wako kwa ajili ya kubomoa keria yako, kubomoa maendeleo yako, kubomoa familia, kubomoa ndoa, kubomoa maisha yako. Wako watu wa namna hiyo ambao wakati mwingine wanakuja kwenye maisha yetu. Lakini ninakuombea asubuhi ya leo useme pamoja na Yesu, livunjeni hekalu hili, bomoeni kwa manyundo yote mnayoweza kubomoa, bomoeni kwa mabomu yote mnayoweza kubomoa nayo, haribuni kwa jinsi mnavyoharibu, lakini ndani ya siku tatu nitalijenga tena hekalu hili. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.